Shalom mtumishi wa Mungu na mtazamaji wa Trinity TV. Leo hii tumekutana na Pastor Panta kuongelea ibada ambayo imeandaliwa na mtumishi wa Mungu ambaye ni BOAZ DANKEN. Na Pastor Panta tumekutana naye leo kwa ajili ya kuzungumzia ibada hiyo. Pastor Panta, shalom.
Shalom, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Njema kabisa.
Karibu sana.
Ya, tukimwongelea BOAZ DANKEN, kwako ni mtu wa aina gani?
Ya, BOAZ DANKEN ni mtumishi wa Mungu ambaye nimemfahamu muda kidogo. Yeah, he's a good servant of God.
Baada ya kusikia kwamba ametayarisha ibada kama hiyo, kwako wewe uliichukuliaje?
Ya, kwangu mimi ni baraka kwa sababu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kunapokuwa na ibada yoyote ambapo lengo lake ni kumtukuza Mungu na kumuinua Mungu, kwangu naona ni baraka, kwangu naona ni opportunity nyingine tena ya kuweza kumjua Mungu kwa viwango vingine. Yeah.
Taarifa hii uliipata moja kwa moja kutoka kwake au uliipata sehemu nyingine tofauti?
Alinishirikisha, aliniambia kama mchungaji kiongozi wa huduma ya House of Christ, aliniambia kwa kuona naye, akaniambia, "Pastor, kuna ibada ambayo ninategemea kufanya tarehe 14 mwezi wa 4, naombeni support yenu ya maombi." Ya, tumembeba kwenye maombi na tunategemea kwamba Mungu atafanya kitu kikubwa kupitia yeye na watu ambao watakuwepo watapata kuhudumiwa na Mungu. Ya.
Kitu cha mwisho cha kumwambia mtazamaji wa Trinity TV, lakini pia kushawishi pia watu wahudhurie kwenye ibada hiyo.
Yaani mtu wa Mwanza na watu ambao wako jirani labda na mkoa wa Mwanza, ibada hii sio ya kukosa. Ibada hii sio ya kukosa. Ibada hii sio ya kukosa. Ni watumishi ambao Mungu ametubariki nao katika mji wa Mwanza, wapo wengi na Boaz ni mmoja wapo. Ni watumishi ambao kweli Mungu amewapaka mafuta tofauti. Kwa hiyo ningetamani kumshauri kila mmoja au kumwambia kila mmoja leo katika mji wa Mwanza kwamba Jumapili mara baada ya ibada zetu makanisani, twende, nadhani ni ukumbi wa Godcrest.
Yeah.
Kwa hiyo twende tukamwabudu Bwana, twende tukamuinue Mungu wetu. Biblia inasema kwamba Mungu anakaa katika sifa. Na Biblia pia inazidi kutuonyesha kwenye Yohana sura 4 inasema kwamba saa ipo na saa imefika ambao wamwabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. So mimi naona ni nafasi ambayo ni ya kila mmoja aliyeko Mwanza kwa ajili ya kukutana na kumwabudu Mungu wetu na kumwinua Mungu wetu. Kwa hiyo wategemee kuponywa, wategemee kujengwa ndani. Yaani mimi naenda pale nikiwa na tarajio la Mungu kufanya kitu kwenye maisha yangu, na imani kabisa sitatoka kama nilivyoingia. Mungu atakuwa amefanya jambo la tofauti kwenye maisha yangu. Kwa hiyo naiangalia ni ibada ambayo itakuwa ni ibada ya baraka kwangu, itakuwa ni ibada ya mimi kuvushwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye maisha yangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu, pia namshukuru Mungu kwa ajili ya Boaz na timu nzima ambayo imeandaa ibada hii yote. Kwa hiyo watu wa Mwanza karibuni sana, hii sio ya kukosa. Amen.
Ya, haya ni maneno kutoka kwa Pastor Panta kuwa kama utahudhuria ibada hiyo hautatoka bure kama ambavyo ulikwenda. Sisi hatuna la ziada. Hii hapa ni Trinity TV, we build the fresh. Nite Ayubu for sure.
Unajua kusahau.